Maisha ni kitendawili kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa. Kuna mtu anaweza akaulizwa akapata majibu, lakini kuna mwingine anaweza akaulizwa na asijue ni kitu gani cha kujibu kutokana na kitendawili pia ambacho ameulizwa. Na ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande wa mchekeshaji maarufu kutokea jukwaa la Cheka Tu ambaye ni Said Said. Ameelezea namna ambavyo alipitia changamoto na mchekeshaji mwenzake ambaye ni Asma Majid. Na hii ni kupitia kwenye akaunti yake Instagram, ambapo ameandika waraka mrefu kidogo kuelezea namna ambavyo mwaka 2021 maisha ambayo alikuwa akiishi ukilinganisha na maisha pia ambayo wamekuwa akiishi hivi sasa. Kupitia kwenye akaunti yake Instagram, Said Said ameandika, mwaka 2021 nilipanga chumba kimoja maeneo ya Mwenge Mpakani, kikiwa na kitanda na TV tu pamoja na mtungi wa gesi, wakati tukiendelea kupambana kupata nafasi kwenye jukwaa la Cheka Tu. Basi bwana Asma Majid akapata majanga yake, akaja kuishi kwenye geto langu kwa miezi kadhaa. Tukawa tunashia kitanda pamoja na chakula tunachopata, ila alikuwa akipata shida nikileta rem anatoka nje. Akaweka hii emoji za kucheka kidogo. Na siku zote tumeheshimiana kama dada na kaka. Alivyo mweu ananituma mpaka kununua pad, kwa maana ya kwamba taulo za kike. Leo kila mtu anakaa kwake ambapo anajihudumia kila kitu, na Mungu alivyo amtupi mja wake, kila mtu ana mpira wake na tunakutana sheri. Aisee, Mungu ni mwema sana. Anaitwa Outlander, naitwa Mr. Benz, akimaanisha magari ambayo sasa hivi wamekuwa akimiliki. Dada Outlander Asma Majid, tukamsalimie yule mama alikuwaga jirani yetu, akimtaka kwamba waende wakamsalimie yule mama ambaye alikuwa jirani yao. Na hivi ni mara baada ya kufanikiwa hivi sasa. Amejaribu tu kuelezea namna ambavyo walipitia maisha magumu mpaka kufika pia kuishi katika chumba kimoja kati ya mwanamke na mwanaume, kwa maana kama jinsia mbili tofauti, kitu ambacho sio rahisi kwa watu ambao hawapo kwenye mahusiano. Na anadai kwamba walifanikiwa na mpaka sasa hivi kila mmoja amejipata katika maisha yake. Mtazamo wako ni upi kutokana na hicho ambacho Said Said amejaribu kukielezea kupitia kwenye Instagram, kutokana na maisha ambayo alipitia na maisha pia ambayo amekuwa akiishi sasa hivi? Usisahau kucomment, lakini pia kulike na kushare, bila kusahau kusubscribe account yetu ya YouTube ambayo anasomeka Dodoma.